Kwa majina anaitwa Ramadhani Nguvumali, ni mwenyekiti wa chama cha waigizaji wilaya ya Singida mjini. Leo tulikuwa tuna kikao na wasanii baadhi, tuseme tulikuwa na vikao na viongozi wa wasanii kwenye makundi, lakini kwenye kikao cha leo kikubwa tumezungumzia umoja wa wasanii, kwa sababu tukiangalia Singida yetu umoja hamna. Kama tangu kimefika chama cha TDFAA Singida hapa umoja hakuna, kwa sababu ukiangalia hata wasanii wenyewe, wasanii wengi wanadai kwamba baadhi ya viongozi wakubwa na sisi viongozi tuliokuwa chini hatuna mshikamano, lakini sisi kama viongozi wa wilaya tunajitahidi kupambana, tunajitahidi kufikiria jinsi gani tutatoa hili tatizo ili mradi wote tufanyaje, tushikamane, kwa sababu sanaa bila kushikamana hatutofanya kazi yoyote. Sawa, kwa hiyo lazima tushikamane, lazima tufanye kazi kwa pamoja, madirector, sijui ma story writer, ma producer na makameramani wote tunatakiwa tufanye kazi kwa umoja ili mradi tufanye kazi iliyokuwa nzuri. Ukiangalia kwa mfano vitu vingi vimetokea Singida, lakini kama kwa mfano tumekuja kwenye upande wa tuzo, hapa Singida hatujapata tuzo yoyote. Kwa hiyo ni jambo ambalo la kusikitisha, lakini kwa umoja ambao tumeuanzisha sisi kama wasanii wa Singida, nadhani kuna kazi ambazo zitakuja kufanyika zitakuwa nzuri na umoja wetu ambao tutakaotengeneza utakuwa mzuri, kwa sababu ukiangalia sasa hivi wasanii wengi, kuna wasanii wengi Singida, lakini wasanii wengi hawaji kwenye vikao, wasanii wamekata tamaa kwa sababu ya baadhi ya wasanii wana nini, wana chuki. Ukiangalia kiongozi labda ana chuki na kikundi fulani, kiongozi ana chuki na kikundi fulani, kwa hiyo unakuta hata msanii kama msanii naye anashindwa kujitolea kwamba naye hajioni kwamba na mimi niko kwenye chama au niko kwenye umoja. Lakini sisi kama viongozi wa wilaya, nikiwemo mimi mwenyekiti wao, tumepambana na tumehakikisha kwamba hili swala linakoma na linaishia leo, na jinsi walivyozungumza wasanii kwamba matatizo yote yamekwisha. Kwa hiyo nawashukuru sana wasanii kwa kutusikiliza sisi. Pia tuwaahidi tu wasanii kwamba tulichokifanya leo hiki ni kitu kidogo. Kwa hiyo tutaendelea kufanya kitu zaidi na zaidi na zaidi ili mradi tutengeneze sanaa yetu ya Singida na sanaa yetu ya Tanzania iwe kubwa na iwe ya mfano. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana kwa kufika leo, lakini niwapongeze sana waandishi wa habari mliofika. Sisi tunawashukuru kwa sababu bila ya nyinyi vile vile na sisi hatuwezi kuwepo. Kwa hiyo mmerusha taarifa hii, nadhani ni kitu ambacho kizuri. Kila msanii ambaye hakufika kwenye kikao nadhani atakiona na atasikia. Kwa hiyo kwa hilo niwashukuru sana, asanteni sana.